Leo ni siku ya Jumanne tarehe 11 ya mwezi wa 10 mwaka 2016. Mimi niko fresh sana. Huenda pia na wewe unaweza kuwa uko vizuri sana, lakini kama hauko vizuri sana, ngoja nikwambie kitu kimoja kwamba hilo nalo litapita. Usiku hata uwe mrefu kiasi gani, lazima tu asubuhi itafika. Mimi naitwa Haris Kapiga, karibu katika Clouds Habari.
Habari Clouds inakupa dakika 30 za kina zenye tija na zinazozingatia wakati wako kutoka pembe zote za dunia.
Hizi hapa ni habari Tanzania. Makamu wa Rais Samia Suluhu Hassan amesema tatizo la upungufu wa dawa linalojitokeza katika hospitali na vituo vya afya nchini ni la muda mfupi na kwamba tayari serikali imeshachukua hatua dhidi ya tatizo hilo. Taarifa ya Ntebashima Edward inasomwa kwako na Sofia Kesi.
Alitembelea, akashukuru kwa macho yake, akaguswa na tatizo aliloliona na kisha kuchukua hatua kukabiliana nalo. Huyu si mwingine ni mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda, ambaye leo uso wake umetawaliwa na furaha. Hiyo ni baada ya kushuhudia matunda ya hatua alizochukua dhidi ya tatizo la wodi ya wazazi katika hospitali ya Mwananyamala.
Nilikuja kutembelea hapa nikakuta chumba kimoja ambacho anaingia mtu mmoja kufanyiwa upasuaji. Nikawaza nafanya nini ili kuondoa hii hali. Nikiwa mkuu wa wilaya ya Kinondoni. Nikatafuta wadau, nikakuta kuna msingi hapa, walikuwa na ndoto hiyo, lakini msingi wenyewe haujakamilika. Hali zetu za kibajeti za mgogoro. Nikaamua kuingia msituni kutafuta wadau na nikafanikiwa.
Kabla ya kuweka jiwe la msingi katika ujenzi wa wodi ya wazazi, Makamu wa Rais Samia Suluhu akatolea ufafanuzi juu ya tatizo la upungufu wa dawa katika hospitali hiyo na kwingineko nchini.
Nataka muelewe kwamba hii ni changamoto ya muda. Hatua kubwa tunazichukua kuhakikisha kwamba hakutatokea upungufu wa madawa.
Hakuishia hapo, akatoa muda wa miezi 3 kwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam kulipatia ufumbuzi tatizo la magari ya kubebea wagonjwa.
Nikupe miezi 3. Unitafutie ambulance 2 ikiwa kamata kwa hospitali ya Mwananyamala.
Makamu wa Rais Samia Suluhu Hassan leo ameweka mawe ya msingi katika ujenzi wa wodi 3 kwa hisani ya kampuni ya Amsons Group, huku moja ikijengwa hospitali ya Mwananyamala, nyingine Amana pamoja na Temeke jijini Dar es Salaam kwa thamani ya shilingi bilioni 4.5 hadi kukamilika kwake.
Unaongoza mahali alafu unapoondoka unakuwa umeacha alama. Pamoja na kuwa na rasilimali mbalimbali ikiwemo vyanzo vya utalii, wilaya ya Pangani mkoa wa Tanga iliyoanzishwa tangu mwaka 1954 imetajwa kuwa ya mwisho kimaendeleo katika mkoa huo. Ungana na sehemu ya kwanza ya taarifa ya Doto Bahem kuhusu mkakati ya kuinua wilaya hiyo.
Wilaya ya Pangani ina jumla kata 14 na vijiji 33 ikiwa imeanzishwa tangu mwaka 1958. Zainab Abdallah Isa ni mkuu wa wilaya mwenye umri mdogo kuliko wakuu wote wa wilaya nchini, akiwa ni mteule wa 21 kuiongoza wilaya hiyo tangu ilipoanzishwa. Pamoja na kuwa na malengo makubwa kuleta mabadiliko katika wilaya hiyo, Zainab analia na hali mbaya kimaendeleo aliyoikuta katika wilaya ya Pangani.
Nilipofika Pangani nimeweza kugundua kwamba ni wilaya ngumu, kwa maana maskini. Kila sekta ambayo utakayogusa katika wilaya Pangani utakuta kuna changamoto. Kwenye elimu changamoto, afya changamoto, umeme changamoto, miundombinu changamoto, maji changamoto, uchumi, uwezeshaji wananchi changamoto.
Pamoja na kuwa tabani kiuchumi, Pangani ina vyanzo kadhaa vya utalii ambavyo vinaweza kuinua uchumi wa wilaya hiyo endapo vitaendelezwa.
Nyingi hoteli za kigeni ambazo kwa Mtanzania wa kawaida hawezi akalipia dola 100 kwa siku. Kwa hiyo ni hoteli za kigeni, na pia na wao wanakabiliana na changamoto mbalimbali kwa sababu hakuna miundombinu ya barabara. Kwa hiyo unakuta ni hoteli zipo, watu wameinvest, lakini wateja hakuna.
Je, nini sababu za Pangani kufikia hapo ilipo? Mbunge wa Pangani Juma Aweso anabainisha.
Moja ya vitu ambavyo vilisababisha kudhorotesha au katika swala zima la elimu, mambo ya kiuchumi, Pangani hususan katika kanda hizi za pwani tumechelewa sana kuwekeza katika swala zima la kielimu.
Clouds Habari itakuletea mwendelezo wa safari ya Pangani kimaendeleo, ambapo utafahamu mikakati pamoja na vipaumbele vya serikali ya wilaya hiyo kwa kushirikiana na mbunge wake ili kuinusuru wilaya hiyo.
Wanafunzi waliowakilisha Tanzania katika mashindano ya somo la hisabati nchini huko Sri Lanka wamewasili leo katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Mwalimu Nyerere, ambapo msichana mwenye umri wa miaka 7 ameibuka kidedea. James Latu ameshuhudia watoto hao na taarifa yake hapa inasoma kwako na Jacqueline Kombe.
Ni katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Mwalimu Nyerere ambapo wanashuhudiwa wawakilishi 7 wa Tanzania katika shindano la somo la hisabati, ambapo mtoto anapatiwa dakika 5 kujibu maswali 50 ya hisabati. Katika mashindano hayo, msichana mwenye umri wa miaka 7 Maheki Desai ameibuka kidedea na kupatiwa tuzo na medani. Hakika hii ni heshima kubwa kwa mtoto wa kike.
Hiyo ni trophy yangu.
Ulifanya how many questions you did?
Nilifanya
Maswali
maswali 21, 21, 28 na 28.
21, 28.
Ikiwa leo ni siku ya mtoto wa kike, binti huyu ameitoa kimasomaso Tanzania na kufuta mtazamo uliojengeka kwa baadhi ya watu kuwa watoto wa kike wanaliogopa somo la hisabati. Je, ni ipi kauli ya baba mzazi wa mtoto huyu?
Vile wazazi wote wanatakiwa kufanya ubidii ili watoto wapate interest ya kusoma hisabati, sio kwamba wanatoka shule wanaona kitabu na wanasema haya, hiyo imeshafanikiwa, anza siku nyingine.
Shughuli nyingi, kazi nyingi, msingi wake ni hesabu. Kwa hiyo niliona kama ni muhimu sana mtoto wangu aweze kuwa na uwezo mkubwa wa kufanya hesabu.
Sapna Batibati ni mwalimu aliyeongozana na msafara huo ambaye anaelezea mashindano hayo.
Toto wote nafanya vizuri. Moja na leta iko ya trophy ya performer. Iko toto 700 nakuja ya countries mingi.
Mashindano hayo ambayo yamefanyika nchini Sri Lanka yamehusisha mataifa mbalimbali ikiwemo India, Sri Lanka, Ufilipino na Malawi.
Tanzania tuko vizuri sana na tunaweza tukiamua kufanya mambo mazuri na tukaacha alama katika mipaka ya dunia. Wakala wa huduma za misitu Tanzania TFS imezuia shughuli za kikundi cha Mtazamo kilichopo Kilwa Masoko kusitisha shughuli za uchimbaji wa mabwawa ya kufugia samaki na kuzalisha chumvi katika eneo hilo. Saleh Masud ambaye ametembelea eneo hilo, yeye anakuja na taarifa zaidi.
Kazi ni kazi, ili mradi mkono uende kinywani. Hivyo ndivyo akina mama hawa, moja ya wanakikundi cha Mtazamo kilichopo Kilwa Masoko, wanavyotafsiri msemo huo na kuanza kazi ya kuchimba mabwawa ya kufugia samaki na kuzalisha chumvi. Akina mama hawa wameanza shughuli hizi tangu mwaka 2007 bila tabu yoyote ile, baada ya kupata vibali kutoka taasisi mbalimbali na kupewa mikopo ili kukuza mitaji yao. Licha ya mwamko huo, wanakikundi hao wa Mtazamo kwa sasa wanakabiliwa na changamoto kutokana na agizo lililowataka kuondoka katika eneo hilo ambalo limetolewa na TFS.
Tuna mikopo ya vikundi, tuna mikopo ya WF, tuna mikopo ya WAMA, tuna mikopo ya serikali iko hapa, tumezamisha pesa hizi. Tuna mikopo ya watu binafsi. Je, tukirudi huko nyumbani hii hali tukiiacha, si tutafungwa kina mama sisi?
Mpaka leo alikuwa wapi? Tumetupa hela zetu hapa chungu nzima, mikopo tumekopa chungu nzima, tuna madeni juu, wanakuja kutuambia tutoke. Sisi tutakwenda wapi?
Mchakato wa uhamasishaji kuundwa kwa kikundi hicho ulikumbwa na changamoto nyingi kutokana na muamko mdogo wa wanawake. Je, akina mama hao kuzuiwa kuendelea na shughuli zao kuna athari gani?
Wanasema undeni vikundi akina mama tukusaidieni. Sisi vikundi tumeunda. Wanatuambia tu stop hapa tusifanye kazi. Sisi tutafanya kazi gani sisi akina mama sisi hapa?
Ili kupata ufafanuzi wa jambo hilo, Clouds Habari ikabisha hodi katika halmashauri ya mji wa Kilwa, ambapo mwenyekiti wake akaelezea kushangazwa na hatua iliyochukuliwa na TFS.
Wana leseni ya madini, wale wakina mama wana barua walimwandikia afisa mikoko kipindi hiko wanahitaji lile eneo barua kwamba sisi tunaomba tufanye zoezi letu la ufugaji wa samaki. Barua ilifika eneo husika.
Clouds TV ilijaribu kuwatafuta viongozi wa TFS halmashauri ya Kilwa, simu zao hazikupatikana, lakini jitihada za kuwatafuta zinaendelea.
Katika kuunga mkono juhudi za serikali kumaliza changamoto ya uhaba wa madawati kwa shule za msingi, kampuni ya Tigo imetoa msaada wa madawati 85 wilaya ya Iringa mkoani Iringa. Taarifa kutoka studio inasomwa kwako na Gwalugano Mwakalobo.
Kampuni ya simu za mkononi ya Tigo imejipanga kusaidiana na serikali kumaliza tatizo la uhaba wa madawati, ambapo kupitia mradi huo inaendelea na mpango wake wa kuchangia jumla ya madawati 5745. Meneja wa mauzo wa Tigo mkoa wa Iringa, Samuel Chamai, amesema mradi huo utakaosaidia zaidi ya wanafunzi 11,000 kuepuka kukaa chini na hivyo kusaidia kuondoa changamoto ya ukosefu wa madawati. Huko wilayani Iringa, Tigo imetoa msaada wa madawati 85 yenye thamani ya zaidi ya shilingi milioni 14 kama anavyobainisha meneja mauzo huyo.
Mradi huu unadhihirisha nia yetu ya dhati ya kujenga mazingira rafiki ya kusomea na ndio msingi wa kauli mbiu yetu inayosema dawati kwa kila mwanafunzi ni msingi wa elimu bora. Fiesta 2016 kwa kishindo cha Tigo, elimu bora imo. Kupitia mradi huu tutachangia jumla ya madawati 5745 ambapo wanafunzi 17,100 watanufaika.
Akipokea msaada huo, mkuu wa wilaya ya Iringa Richard Kasesela ameiomba kampuni hiyo kuelekeza nguvu zake katika kuboresha miundombinu ya shule kwa kujenga vyumba vya madarasa.
Tigo niendelee kuwapongeza, bado tunahitaji msaada wenu. Sasa hivi ningependa kama mngekuwa na nafasi ya mnayofanya hiyo mnaita CSR, mwanze kufikiria uwezekano wa kujenga madarasa ya kisasa katika kila wilaya hata moja.
Soko la Ushindi la Mikocheni B Kinondoni jijini Dar es Salaam limefungwa, na hii kutokana na ubovu wa mifumo wa maji taka ambayo unahatarisha afya ya watumiaji wa soko hilo na hivyo kuzusha malalamiko mengi tu kutoka kwa wafanyabiashara wa soko hilo. Tiwashima Edward yeye amefika katika soko hilo na kuandaa taarifa ambayo inasomwa kwako na Godfrey Kusowa.
Muda mwingi wanaotumia wakiwa katika soko hili la Ushindi kuendesha biashara zao za kila siku, lakini leo limefungwa. Kufungwa kwa soko hilo kunafuatia ukaguzi uliofanywa na maafisa afya wa manispaa ya Kinondoni ambao hawakuridhishwa na mazingira ya soko. Hata hivyo, hali hiyo inalalamikiwa na wafanyabiashara wanaotumia eneo hilo huku wakipeleka lawama zao kwa hoteli zilizoko eneo hilo.
Wametufungia leo soko, lakini tatizo hili sio la kwetu. Tatizo hili kwa kuzibua, wanazibua Dawasco, na Dawasco ndio la kuzibua, mwananchi huwezi kuzibua kwa sheria zao.
Wanapiga fine watu wote, watu wanatoa hela. Kwa fikra zetu tunajua tunatoa ile fine ili watengeneze, wanaondoka, wanakaa, watakapoamua tena wanarudi, wanapiga tena watu fine.
Frenki Kalinga ni afisa mtendaji wa kata ya Mikocheni B ambaye amekiri kuwa na taarifa hizo na kutolea ufafanuzi malalamiko ya wafanyabiashara hao.
Wao wanalalamika kwamba hii inazidiwa na wafanyabiashara wa hoteli huku nyuma ambao chemba kubwa imeziba, kwa hiyo inarudi huku chini. Lakini pia wanasahau kwamba na wao wanatumia vyoo kwenye frame zao za biashara kinyume na taratibu za masoko.
Kwa mujibu wa barua ya ilani ya kufungwa kwa soko la Ushindi la Mikocheni B ambayo imesainiwa na afisa afya wa manispaa ya Kinondoni, soko hilo limefungwa chini ya sheria ya afya ya jamii namba 1/2009.
Kama ilivyo kawaida, jicho la moyo pia huwa halifumbi, linaruka hapa na pale kwa ajili ya kuangalia vitu vibaya visemwe ili viwe vizuri na vitu vizuri visemwe kwa ajili ya kupongeza na kuendelea vizuri zaidi. Sasa leo jicho la moyo liko wapi? Karibu ungane na jicho la moyo.
Kwa ambaye hajawahi kufika Kilwa Kivinje hawezi kuamini kuwa mji huu unayo magofu mengi kama hivi. Na atajuaje wakati mamlaka zinazotakiwa kuyatangaza magofu haya zimekaa kimya? Ndiyo, zimekaa kimya. Nadhani wahusika hawa hawaelewi kuwa magofu kama haya ni kivutio kikubwa kwa utalii. Hebu oneni magofu hayo, oneni, mumeona eh? Kwa kweli magofu haya hayana tofauti na yale yaliyoko Zanzibar, yaliyosababisha mji wa Zanzibar kuwekwa kwenye urithi wa dunia. Lakini wengine mmekaa kimya tu, mmetulia. Wahusika mwewe hawaelewi hata kidogo Kuacha mji wa Kilwa Kivinje bila kuutangaza kwa spidi inayotakiwa juu ya vivutio hivi alivyoviona mwewe. Mwewe hawaelewi. Na kama munautangaza mji huu, mbona mwewe hakumuona mtalii hata mmoja aliporukia huko? Ndiyo, mwewe hakumuona mtalii yoyote, siyo mtalii wa ndani wala wa nje. Yeye aliona wavuvi tu. Wahusika, hebu jipangeni basi, maana wanyamapori pekee hawatoshi, na haya magofu watalii wanayapenda mno. Mwewe amemaliza kazi yake ni kuonyesha, halafu anaruka zake mwewe huyo.
Huyo ndiyo mwewe na jicho la kwake. Punde nikirejea hapa nitakuwa mimi nawe katika habari kimataifa.
Ukiwa Mtanzania wa kisasa ni hakika unahitaji kwenda na muda. Ungana na Habari Kimataifa kwa habari za wakati huo huo.